Yaani mpaka useme huyu dada kweli ni bora. Kitu gani kwako wewe? Na maana nataka wadada wapate idea mbili tatu za ubora ni nini. Maana wametaja wao ndo wanataka walipe kutokana na ubora. Kwa basi tuwaambie kidogo huo ubora ukoje, unaonekana vipi, unatambulikaje?
Kwangu mimi naweza nikasema labda kwenye ishu ya malezi, mapishi na usafi, kitu cha kwanza watoto. So kwangu mimi dada atakavyoweza kubalance ratiba yake, lakini mwisho wa siku yani ahakikishe kwamba hawezi kucompromise swala la watoto. Kwa hiyo kwa watoto namaanisha wamekula kwa wakati, kama kuna anaenda shule anaenda kwa wakati, watoto wanakuwa katika mazingira ya usafi muda wote, apate muda wa kukaa nao, kucheza nao, ku make sure kwamba yale mazingira wanayokuwa nayo sio hatarishi kwao. Yeah, lakini haitoi kwamba pia ni matarajio yangu kwamba nyumba pia itakuwa safi na mapishi yatakuwa katika kile kiwango ambacho kinahitajika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umegusia zaidi watoto. Umetaja watoto wawe wasafi muda wote, wale kwa wakati, waandaliwe kwa wakati kwenda shule, maana walale kwa wakati, ratiba zile za watoto ziwe.
Walale kwa wakati.
Kwa hiyo kwako wewe huo ndo ubora.
Yeah.
Hiyo ni kipengele tu cha malezi. Kwa sababu vipengele viko vitatu jamani. Kwa hiyo sio lazima kila mwajiri akave vyote. Tunataka tupate idea ili wadada nao waelewe mwishoni.
Yeah.
Ruth, naomba msikilize. Hizi ndio hela zenu hapa zinazoongea.
Wadada msikilize vizuri, muda mnaendelea kula, hakikisha unatega masikio yako kwa mabosi.
Hizi ndio hela zenu hapa. Mtakaporudishwa kituoni mnakujaga na machozi hapa. Hizi ndio hela zenu hizi. Mmemsikia bosi kasemaje? Bosi amesemaje huyu? Huwezi kumsikia kwa sababu ulikuwa unaongea. Huwezi kumsikia, hapana, huyu hujaja naye. Huyu umekuja naye. Unafanya naye kazi. Sasa jamani, msikilize kwa makini, hizi ndio hela zenu. Mnakaa hapa msikilize, alafu mkirudishwa hapa mnaanza kutoa machozi. Alafu workshop iliyopita mnasema mabosi wa binafsi. Umeelewa? Hizi ndio hela zenu. Hii workshop tunafanya ili msikilize nyinyi hela mnapata wapi. Sasa msipowasikiliza hawa, ndio hapo sasa itakuwa ni shida. Haya, tuendelee.
Sawa, labda kwa wadada ambao mlikuwa bado mnakula hamja pay attention. Madam amefocus zaidi kwenye malezi japokuwa hajaacha mapishi na usafi vile vile. Anasema ili yeye aridhishwe na malezi, watoto wawe wasafi muda wote, watoto wamekula on time, watoto wamecheza, watoto wamelala, watoto wamefanya homework. Huyo ndio madam. Kwa hiyo kwenye ategemei kwamba sasa ukisha focus kwenye malezi ndio uache usafi, ndio uache mapishi mazuri. Hapana, nyumba yake iwe safi vile vile pamoja na mapishi uyafanye vizuri. Tumeelewana eh? Wadada tupo pamoja? Haya, kuanzia madam anayefuata naomba tuwe makini.
Msikilize, tutawauliza.